Ububu franga buloko ndo bunabatoa macho, nimeamini kikulacho kweli kinguoni mwa sasa munjakela ine mwana wa inenu bongwa wa tole anena majalu. Msiba ndugu yetu umenigusa sana kwa sababu unajua huu ni wimbo ambao nilifanya naye, wimbo ambao mimi nilikuwa nategemea tukifanya video tutafanya vizuri, lakini nafanya nikiuimba mimi kama kuna vitu vinaniuma kwa sababu sasa munjakela ine mwana wa inenu na ndugu yetu katuacha leo. Ututu franga tuloko ndo tunabatoa macho, nimeamini kikulacho kweli kinguoni mwako. Tusidanganyane, tuvute huko tufanye hivi, hakuna kifo ambacho kiko hivyo kwamba mtu kafa tu ghafla tu, hakipo. Hii ni kutuangamiza, mnatumaliza.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Na msiba ulinikuta nilikuwa nyumbani, sema mimi nakuwa naangalia angalia movies ya Orange. Sasa nilikuwa niko busy naangalia movie, simu naikaga charge. Sasa mimi kumaliza movie nikakuta call kama zilikuwa kama 20 za watu wa Kongo. Nilivutana zile call nikasema kuna nini? Mimi kufungua tu DM nikakuta watu washanitumia tumia picha za maiti. Nikasema hii ni kweli au ni mtu tu anatengeneza zile scam. Nikaanza kutafuta watu wa karibu, watu wa karibu. Mimi kuingia tu kuna mtu wa karibu yake akanipigia akaniambia tu Mr. Gave ametuacha na nini vitu vingi. Nikasema hivi ni kweli? Kweli hivi. Kwa hiyo pale kichwa kilinikaa vibaya. Kwa hiyo taarifa mimi nilizipata niko hapa nyumbani kabisa.
Mtu anaweza kamuona Nyago lakini pia katamani kufahamu labda ukaribu wake na Mr. Gave labda upo vipi, au labda unaweza ukamzungumzia kivipi?
Mimi na Mr. Gave ni msanii na msanii mwenzake. Sema tu hivyo kwa sababu ukaribu wetu umetengenezwa na sanaa ambayo tunaifanya. Ya, kwa sababu kwa nyuma mimi nilianza kumuona Gave na miaka sijui 14, nilianza kumsikia Gave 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 na nyimbo zake tunazisikia. Kwa hiyo tuseme tu karibu kwa mimi nilivyoingia mimi kwenye sanaa, najua Gave alikuwa ni msanii ambaye hawezi kumkunjia msanii yoyote anayekuja. Gave alikuwa anacheka na msanii yoyote. Yaani ni msanii ambaye hajui ile kujibrand kwa mwenzie msanii. Yaani msanii ambaye anaweza kuongea na msanii yoyote. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunajuana kisanii zaidi. Yeah.
Sawa, mmefanya kazi ya pamoja na watu wameiona, watu wameikubali, na sasa hivi ndo kama kazi ambayo kidogo ni kama imeingia trends. Hichi kitendo labda cha watu kuingiza mziki ambao mmeufanya na Gave trends on trending, labda kinakupa picha gani mpaka sasa? Maana watu wanaamini kwamba mmeimba wimbo ambao kidogo ni kama unataka kuja kutafsiri kifo.
Unajua hata mimi mwenyewe na kuna uoga na upata, labda naifuata ni mimi. Na kuna sababu kuna watu wanakuja kuniambia kuna labda naifuata ni wewe vitu hivyo na nini na nini. Kwa sababu na vitu ambavyo tulikuwa tumevimba mle, kwa sababu tulikuwa tumeimba vitu ambavyo ni kufuatana na familia zetu za Kibembe. So unajua familia zetu za Kibembe ukianza kupiga hatua watu wanakufikiria vingine, mara kushushe, mara nyingine hivi na hivi. Kwa mpaka sisi wasanii au sasa watu ambao ni mashuhuri kuendelea kuwa hivi hai ni Mwenyezi Mungu tu ndo anatuweka hai. Kwa kweli sisi tunawindwa sana, tunafuatiliwa sana. Na kama hivi kwa ndugu yetu hivi katuacha, hatuwezi kusema ni kifo tu cha kawaida, tusidanganyane. Lakini tumwachie yote Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye hukumu, anajua atawahukumu vipi hao watu ambao wamekifanya hicho, kwa sababu mimi sijapenda. Imagine mimi ndo yani nina wimbo, yani nasema naenda kutimiza kati ya ndoto zangu kufanya na wasanii wetu wakubwa, kufanya nao video, lakini kuja kukuta tena ndugu ndo katuacha hivi. Kwa hiyo inakuwa inaniumiza sisi kwa sababu kuna hatua nyingi ipiga kupitia Mr. Gave. Lakini ndio hivyo, unakuta mtu moyo hauko vizuri, hatupo vizuri kabisa wasanii wote. Yeah.
Sawa, natamani labda nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na wimbo huu. Ni wimbo ambao kidogo kwa sasa watu wanautafsiri kwamba ndio wimbo ambao ni kama unataka kuelezea tukio ambalo liliopo mpaka sasa. Wewe kwanza kabla ya kuja kuingia kwenye hii remix, kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa umekiona ambacho kidogo kimekufanya ushawishike na wimbo wenyewe?
Yani hichi kilichokuja kutokea, nafikiri nilikiandika kwamba kinye tuliimba kwenye wimbo naona tena ndio kimetokea. Kwa sababu mle ndani mtu ameimbia kwamba mimi na majukumu, msinimalize, msiniue na nini. Yaani kama unawaambia watu nawaomba bana mnisamee hata kama nina makosa na shida na vitu ambavyo nimewafanyia, mniache nitafute pesa nikomboe familia yangu kwenye umaskini. Lakini watu wabaya hawaangaliagi hivyo. Wewe ukiwa kama unawaomba sasa unaona wanasema ya tukazie sasa msumari. Kama mimi nimewambia watu tu pesa kidogo, utu kidogo tu ambapo Mungu ananipa ndio tunawaumiza roho. Kwani kuna nini cha ajabu? Kama mimi kwa upande wangu nikamwambia tena na mtani wewe nini, mimi mtoto wa mwenzenu hapa nina nini cha ajabu? Kwa sasa sijui na mimi siku yangu ikoje, lakini ule wimbo umelenga sana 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 kuwaomba watu ambao watu waache wao wanaangalia majukumu yetu, kwa sababu yale majukumu yetu sisi wenyewe familia zetu zinatutegemea. Sasa ukituondoa familia yetu itaishije? Ndio vitu ambavyo kwa hiyo ni wimbo ambao umegusa watu wengi, ulikuwa umegusa watu wengi toka. Sasa hichi kilichokuja kutokea ndio kipe sasa kwa huyu jamaa alikuwa anajiimbia sasa. Unaona hivi na kwa sema tu siwezi kuzungumzia, lakini kikubwa mashabiki zetu na wenyewe waache hii kitu unafiki. Mtu kipindi ametoa kazi, alitoa kazi kubwa kipindi bado yuko hai, lakini muda huu ndio kila mtu sasa unakuja kuona kila mtu anaushobokea sasa baada ya yeye kufa. Na muda huu aangalie aone tena vitu vyetu. Kwa hiyo ilitakiwa tu wampe support kipindi yuko hai. Lakini kikubwa mimi namshukuru Mungu, hapa Nyarugusu wimbo ulipendwa, uliimbwa. Na sijui kama huko kwingine ikoje, lakini tumshukuru Mungu kwa yote. Hilo yeah.
Yes, sasa hivi tunaelekea kwenda kumpumzisha ndugu yetu. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kama neno lolote kwa wasanii wa Uvira na wasanii ambao kidogo wanakuwa wanatokea upande wa kule?
Kikubwa ningeomba tu wasanii tuishi kwa kuogopa. Nikisema tuishi kwa kuogopa kwa sababu gani? Tuangalie tuko kwenye jamii gani. Jamii yetu ndio sisi wenyewe. Na sisi ndio watu ambao watakuwa kesho kuwaumiza watu wengine, kwa sababu ndio wote tuko kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo mimi nitakachowaomba tu tuishi kwa kuogopa jamii yetu. Kwa kuiogopa ni aje sasa? Inatakiwa yani ujue kwamba nipo kwenye jamii ambayo ina aina hii na aina hii na hii. Kwa hiyo unatakiwa ujue sitaki kuwa tu hivi nijue. Najua hata Gavana alikuwa anaitenganisha na wao. Lakini huwezi kuwakimbia ndugu zako, lazima tu kuna siku atakuweza, lakini tujue jinsi gani ya kuishi nao. Tu hilo. Na kingine kikubwa, tuache hizi chuki ambazo hazina maana. Hizi chuki za mtu tu kwa sababu yuko hivi unamchukia. Sababu unaweza kukuta hata mimi kuna watu wananichukia bila sababu. Yaani saa anajikuta ndio wa kwanza kuwa msanii. Yaani mtu anaweza kukua kwa sababu tu kusema tu anajikuta ndio wa kwanza kuwa msanii. Kwa hiyo ningeomba wasanii wenzangu hichi kitu sio kizuri, na tuungane kwa wiki, nafikiri ni wiki moja, tumuomboleze ndugu yetu. Biashara nyingine itaendelea, lakini wale watu ambao unakuta mtu anatoa kazi, kuna wengine wanafanya hivi, hatuangalii kama tumekutwa na nini. Kwa hiyo kikubwa mimi nimestopisha wimbo ambao nilikuwa nataka kuachia video ya mimi na Janja My Lord, nilikuwa nataka kuiachia lakini nimestopisha kwa sababu ya msiba ambao ni mkubwa ambao uniruhusu mimi kufanya chochote. Kwa hiyo kikubwa tu ndugu zangu wasanii, tuomboleze msiba mwenzetu kwa amani, kwa sheria zetu, kwa sababu wangekuwa ndugu zetu wengine wangekuwa washamaliza msiba, lakini kwa sababu sisi tuna taratibu zetu, kwa hiyo tutulie, tuomboleze msiba wa ndugu yetu. Hilo tu ya.
Sawa, kifo cha Mr. Gave kwa upande fulani kinaweza kikawa labda kimekupa funzo kama msanii kwenye kuishi na watu tofauti tofauti wakiwemo pia wasanii au?
Unajua wasanii wetu wengi wapo kama yani ni ndugu, yani ndo jamii yetu. Yani sisi tuko na wasanii wetu ndo jamii yetu. Kwa hiyo jamii yetu ya Wabembe, tuna mazuri yetu na tuna mabaya yetu. Tunajijua, tudanganyane. Wabembe tunajuana. Yani Mbembe iko razi yeye haribu vitu kwa sababu ya mtu, kwa sababu kumwaga damu ya mtu. Kwa hiyo ningeomba tu tuwe tu makini na watu ambao tunashirikiana nao, kuanzia kwa wasanii na watu ambao ni kama ndugu zetu. Hilo tu. Kwa sababu gani? Atakuja kuangamiza hutomjua. Ndo kama yeye kuna msemo yeye Gave alisema dunia ina mambo, dunia ina mambo, watu wana mambo. Unaona? Afu akaja tena akaambia kwamba natoka kama nyongolo mpenda batu na batu hawanipendagi. Yaani nyongolo ni kitu ambacho kinaweza katoka bana mimi ngoja nikae na watu hapa, lakini baada tena tunaanza kukiua. Kwa hiyo ule msemo wake wa nyongolo mpenda batu na watu wanipendagi ni kweli. Yaani sisi watu ambao tuna majina yetu tunafanya kitu kwa sababu ya jamii yetu, lakini ile jamii yetu ile ambayo tunaona kwamba ndio inatupenda, kumbe haitupendi. Yaani sisi tunapenda tujisogeze kwenye jamii, kwa sababu msanii ni mtu ambaye anapenda anafanya kitu jamii kipokee. Lakini sasa kuna muda jamii haitaki kupokea kitu chako, ndo kama hichi. Kwa sababu ingekuwa Gave watu gisi tunavyomuonesha kumpenda hivi gisi amefariki ndio tulivyokuwa hapo nyuma, tungekuwa na bonge moja la msanii, na kama angekuwa anatuwakilisha sehemu mbalimbali tofauti, kwa sababu watu wangekuwa wanaona nguvu yake ambayo, lakini nguvu imekuja kuonekana kipindi mtu hatupo naye. Ndio maana alisema ile natoka kama nyongolo mpenda batu na batu wanipendagi.
Natamani tukae hapo hapo. Nafikiri wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine wanaweza wakawa wamekutana na kazi zake nyingi ambazo kidogo zinakuwa kama zinazungumzia maisha na uhalisia wake. Hii labda inakupa picha gani labda kumuona msanii anakuwa anaimbia sana masuala kama na hayo, alafu akuja kutokea tukio kama na hili hivyo?
Yani mimi sijui Gave kama alikuwa anamaanisha nini ndugu yangu, sababu nyimbo zake nyingi utaona waganga, utaona watu wanataka kumuua, na yani mashauri tu ya jamii, vitu kama hivyo. Yani, sijui naweza nikazungumziaje.
Kwa sababu mimi huwezi kuniweka huko kwa sababu mimi na nyimbo zangu ambazo zingine kweli nafanyaga na mimi huko, lakini na nyimbo zangu ambazo sitakagi kuziweka kwa huko. Kwa hiyo sijui ndugu yangu alikuwa anamaanisha nini, sijui ndio alikuwa anajitabiria kwa sababu amekufa ndo bado watu tunamhitaji. Yaani watu tunaona sasa hapa tunataka tufike sehemu fulani. Kwa hiyo sijui naweza kuzungumziaje kuhusu hizo nyimbo zake, lakini kikubwa kuna vitu mimi nimejifunza kupitia yeye. Yaani kupitia huu msiba wa Gave mimi kuna vitu nimejifunza. Kwa sababu gani? Nimeelewa ndugu zetu ni watu gani. Na sio kwamba nimeelewa leo. Yaani leo inazidi kuniongezea bana, leo unaishi na watu gani? Yeah.
Sawa bana, ningetamani angalau tumalize kwa freestyle ya wimbo wetu hapa ambao umefanikiwa kufanya naye kama kionjo hivi. Nitakupa hii mic.
Tuimbe verse yote hadi tunaimba tu kidogo.
Kidogo tu.
Basi. Ububu franga buloko ndo bunabatoa macho. Nimeamini kikulacho kweli kinguoni mwa. Sasa munjakela ine mwana wa inenu. Bongwa wa tole anena majalu. Munjake da. Na wamemuua Gave kula deki. Bana mimi niseme tu bana, sina mengine, lakini msiba ndugu yetu umenigusa sana kwa sababu unajua huu ni wimbo ambao nilifanya naye. Wimbo ambao mimi nilikuwa nategemea tukifanya video tutafanya vizuri. Lakini nafanya nikiuimba mimi kama kuna vitu vinaniuma kwa sababu sasa munjakela ine mwana wa inenu. Na ndugu yetu katuacha leo. Ututu franga tuloko ndo tunawatoa macho. Nimeamini kikulacho kweli kinguoni mwako. Na kweli waliomuua ni ambao wako karibu yake. Bana tusidanganyane, tuvute huko tufanye hivi. Hakuna kifo ambacho kiko hivyo kwamba mtu kafa tu ghafla tu, hakipo. Hii ni kutuangamiza, mnatumaliza.
Kuna ule wimbo mie wabo.
Kama mie wabo, mie wabo. Ndo mndani ya nini? Unakuta kuna vitu jamaa da. Tuache kumzungumzia hizi nyimbo zako kwa sababu zinaumiza sana. Sana tena sana. Kikubwa watu utakuta watu watakuja kuambia kwamba sasa kuonesha mapenzi yenu kwa sababu. Lakini ndugu zangu, hii vitu ambavyo tuko tunafanya vitatumaliza na vitaacha kufanya watu wengine wasiingie kwenye mambo ya kwenye entertainer kwa ile kuonekana onekana, kwa sababu ukionekana unamalizwa. Itabidi tu tunajificha sasa. Hakuna kazi nyingine tutafanya, na maana ukionyesha talent, talent itakumaliza. Kama yeye ni talent tumemaliza, kwa sababu sidhani kama kuna vitu vingine alikuwa anafanya tofauti na hivi. Sababu aliona anaanza kuelekea kwenye mafanikio. Na ni kweli Gave wa nyuma na sasa hivi iko tofauti.